Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ulama wameeleza malengo mengi mengi sana ya hakika, japo wale wenzangu na mimi tujifunze basi kulitamka vizuri hili neno. Hivyo hivyo tunaenda tunasaidiana kidogo kidogo. Kuna wengine wanasema hakika, sijui ya aini inakuwa ndo changamoto, ni hakika. Twende hivyo. Ina malengo na ina faida nyingi. Miongoni mwa malengo yake ni ashukuru ala ni'matillah, ni kuonyesha shukurani zako kwa Allah tabaraka wa taala. Unapofanya hakika unamwambia Mwenyezi Mungu nimeshukuru. Hawa ndugu zetu leo hapa waliotuita wanatuonyesha kwamba wamemshukuru Mungu kwa kile alichowapa. Na Qur'ani ikasema la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru nyie watu nitakuongezeni. Watu wengi yawezekana leo wanaishia mtoto huyu mmoja kama wanga hivi, kama wachawi. Unazaa katoto kamoja kizazi kap. Kwa nini hukuonyesha shukurani kwa huyo mmoja aliyekupa Mwenyezi Mungu? Yawezekana ipo hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema mkinishukuru takuongezeeni. Ukimshukuru kwa huyu wa leo kama ulivyofanya, baada ya miaka miwili mitatu Mungu anakupa mwingine. Haya ni katika malengo. Na kwa nini ushukuru? Miongoni mwa mapambo ya dunia ni kuwa na watoto. Tusidanganyane. Ndiyo Qur'ani ilivyosema, almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ndiyo pambo la dunia, ndiyo starehe ya dunia. Hivyo hivyo hata kama wengine ikitokea shehe, kama ulivyosema, wanajigeuza kuwa wao mapaka, akizaa wa kwanza kamtoa kafara, wa pili kamtoa kafara, anafika uzeeni hata kumtuma maji hana. Ili na lenyewe tatizo. Tusameane hivyo hivyo, tunaenda kidogo kidogo shehe. We kila siku watu wanao sadaka tu, mwisho mpaka uzeeni unakosa hata kukuletea maji, unalaumu Waislamu. Waislamu wabaya baba, hata hawaji. Watakujaje? Kwani hawakujui? Tutoke. Malengo ni kushukuru, hii hakika. La pili ni audhatun lilmauludi, ni kumlinda huyo mtoto unayemzaa. Usimsumbue baadaye akaanza kuhangaishwa na nyungu, anapigwa nyungu ya mawe, matatizo yatoki. Jamani, tuelewane vizuri.
Naam.
Kuna mtu anashindiliwa nyungu za mawe, nyungu za vyuma, kazi kila siku imesimama haipatikani. Hukumtengeneza mtoto. Dunia imezungukwa na mambo mengi. Natoa mfano. Dunia imezungukwa na mambo mengi. Msome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akenda Israi na Miiraji, ilifika sehemu kamuona afriti wa kijini akimfata ameshika kijinga cha moto. Kullama altafata raahu, kila mtume alikuwa akigeuka anamuona yule jini anafanyaje? Anakuja kashika moto, anamfata Mtume Muhammad. Unataka kuniambia yule afriti alikuwa hajui huyu ninayemfuata ndiyo mbora wa viumbe wa Mungu? Alikuwa anajua. Kama alifatwa mtume na ifriti, mimi na wewe kina wauskineu alifshada dhumeu, si ndio tumejaa visoke? Haikutosha hivyo, huyu ifriti ameona kabisa kulia yuko malaika Jibril. Qur'ani inasema allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Hakujali hilo kwamba huyu ni Jibril, akajilipua kumfata Mtume Muhammad.
Lakini Mtume Muhammad alipokuwa akigeuka sana, Jibril akamwambia, nikufundishe maneno utakayoyasema wewe. Ukisema maneno haya, huo moto alioubeba ifriti utazima na ataangukia pua lake au sura yake. Mtume akasema, balaa, nifundishe. Na ndiyo wakati mtoto kaja hapa, nimeyasoma hayo maneno, na ndiyo Mtume alituachia hazina sisi. Miongoni mwa hazina hizi, kwanza fanya lile unalotakiwa na sheria, mfanyie hakika mwanao. Mambo mengine yawezekana unayasababisha wewe. Panaweza pakaibiwa mtaa wa nne, akasemwa mwanao. Kapewa mimba mwanafunzi wa shule, kasemwa mwanao. Sijui watu wameandamana, wamefanya fujo stendi, mwanao yumo. Yawezekana hakika haikufanyika. Yaani, kwa nini huyu awe anatajwa yeye kwenye matukio mabaya tu, hatajwi kwa mazuri? Watoto wa wengine wakifanya vizuri, mtoto wa fulani huyo. Hata ikipita gari ya mwingine sasa, ya mtoto wa fulani. Kwa nini wa mwenzio tu? Kwa nini haukufanya haya? Sasa soma, Mtume Muhammad anafundishwa na Jibril, anamwambia sema a'udhu biwajhi llahi lkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajiru. Sema we Mtume, kule duniani unakwenda kuwaongoza watu, matatizo ni mengi. Jilinde kwa dhati ya Mwenyezi Mungu na kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo hayafanyiwi figisu ya mwema wala muovu. Hawezi mtu kuintafia maneno haya. Min sharri ma yanzilu minas sama, kutokana na shari zinazotoka juu. Lazima ujue kuna shari zinatoka juu. Min sharri ma yanzilu minas sama, kutokana na shari zinazotoka juu. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, na kutokana na shari zinazopanda. Kuna shari zinashuka, zingine zinapanda. Ukisoma vizuri Qur'an katika surati Tariq, was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu thaqib. Mwenyezi Mungu ameapa na vitu viwili hapa, lakini hemfanya ibra. Kasema neno la kwanza wasamai, la pili alafu kadili na samai, akadili wama adraka ma, hujiulizi mbona kataja mbingu alafu akataja tariq alafu hakusema wama adraka masamau wama adraka matariq? Angesema hivyo, lakini kaachana na samai alafu akakwambia wama adraka matariq an-najmu thaqib. Unajua kinachopiga, unakijua kinachoponda kwa nguvu. An-najmu thaqibu ni nyota inayopenya. Nenda darasani utaijua. Ndo zohari mwenyewe huyo shehe. Lakini pamoja na Mungu kuitaja zohari akasema in kullu nafsin lamma alaiha, hakuna ulinzi baba. Kwa hiyo zohari upo. Sasa turudi katika mafunzo ya Mtume Muhammad. Baadhi ya balaa tutaepuka, baadhi ya matatizo yatapungua. Tupunguze watoto wa mazoezi, na kusudia watoto wa zina. Tupunguze watoto wa mazoezi. Mabalaa mengi yanayotokea duniani ni sababu ya watoto wa mazoezi. Kwa nini nasema hivyo? Soma hadithi ya Mtume, anasema hivi: idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun kabiru wa fi riwayatin wa fasadun arid. Unadhani anapokuja mtu anayekuridhisha dini na tabia ukamkataa kumuoza, kinachofuata ni nini? Anakwenda kufanya mazoezi, na akifanya mazoezi anatoa mtoto. Mtoto akija hapa kwetu changamoto, hasikii la mnadi swala, hasikii la muosha maiti, hasikii la mtoa adhana, hasikii la mkimu swala. Huku tumekosea kwenye msingi. Wakati tukiyafanya haya, tujitahidi tupate watoto wa halali. Qur'ani huwa haibahatishi.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Uchafu njia mbaya, uchafu njia mbaya. Ukikaa kwenye haya maneno utazigundua fujo zote za dunia zinatokana na maneno mawili haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.